Ni viti maalum mkoa mzima. Mpaka sasa kuna mmoja mmeshampatiki, hata akiomba kula naamini atashinda, ana uwezo. Sasa yule dada amevuma saizi mkoa mzima. Yule ni superwoman. Mpaka wanaume anawapigania kuwawezesha kiuchumi. Ni dada mpiganaji, anahangaika huku na huku na wanawake wake kuhakikisha anawasimamia mikopo, hakuna janja janja hapa katikati wanapata. Hizi saizi mabenki yanamgombania yule dada, na sisi dada tuletee vikundi huku, tunataka na wengine mfanye Niliwaambia kikao tulichokutana na madiwani wa mkoa mzima, mnakumbuka?
Hivyo.
Leo nawaambia mbele ya mwenyekiti, sio aibu kumfuata mwenzenu na kumwambia mwenzetu unafanyeje? Zaidi za kutoka kuna jambo tu, kuna anachokitafuta kipi? Maana tuna shida moja mwenyekiti, watu wasio na uwezo wakati mwingine ndio pepe pepe nyingi kweli, afu wanakuwa na access za kusikilizwa. Kwa sisi wa Mbeya kwenye mkoa wa Morogoro marufuku, hapa ni kazi tu. Mwenyekiti, naomba nikuhakikishie, sitakuangusha dada. Katika kuitengeneza UWT, naomba nikuahidi sitakuangusha. Kwa kuwa mimi nilizaliwa na mama, na mama ndio UWT, na nyie ndio kina mama, tuko pamoja. Uongozi wa wanawake haunaga bla bla nyingi. Mimi nimefanya kazi na wanawake wawili katika siasa, Mama Monica Mbega na Mama Hawa Ghasia. Haki ya Mungu waga, kila nikiwakumbukaga wakina mama basi tunapoona wako pembeni. Haki ya Mungu ni wapiganaji kweli kweli. Lakini ni watu ambao naona walikuwa wanatunza majimbo yao kuliko hata familia. Kwa tunatamani tuwatengeneze wale wawe wengi. Wawe wengi. Lakini kubwa tumewahakikishia madiwani wetu wa kata na viti maalum walioko madarakani, tutawalinda kwa kipindi hiki mpaka mabaraza na bunge litakapovunjwa, kwa watimize wajibu wao. Hakuna mtu atakayewafanyia vurugu. Lakini wasipotimiza wajibu wao tutaagana. Tutaagana. Wala hii profesa tumeongea mara nyingi, au sio? Timiza wajibu, tuko pamoja.
Anatimiza hiyo.
Mama nani tumekubaliana chapa kazi, tusiangalie nyuma. Na mama nani? Mama Nora. Mkigeuka nyuma mgeuke mwangalie nani watu wakiovertake, hiyo shauri yenu. Ikifika baada ya kuvunja bunge, mwenyekiti tumemwambia hatuna mbeleko ya kubeba mtu. Kwamba bwana kweli kwa tunapata hata whisky. Ilikuwa zamani, ilikuwa jana. Jana imepita, leo siku njema. Tupe nini kimefanyika? Kwa tunaamini wabunge na madiwani mtabebwa na kazi zenu. Kama una kazi uliofanya, ulinunua vitenge vingi, vitakubeba vitenge vyako kabatini wakati unaenda msikitini siku swali au kanisani. Siasa imeshakuacha. CCM oye!